Mbunge wa Hai Sashisha Mafuwe ambaye amehoji serikali kwa nini isitoe amri ya magari ya wanafunzi yaendeshwe na madereva wanawake na makondakta wao pia wawe ni wanawake, ambapo amesema lengo la pendekezo lake ni kupunguza au kukomesha vitendo vya unyanyasaji wanaofanyiwa wanafunzi kwenye magari hayo.
Mheshimiwa Sashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Kumekuwepo na ongezeko kubwa la uhalifu na vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye mabasi yanayobeba wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Je, serikali haioni ni wakati sahihi sasa kutoa maagizo kwamba mabasi haya yaendeshwe na madereva wanawake na makondakta wawe wanawake ili kunusuru ukatili wa kijinsia unaoendelea?
Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Sashisha Mafuwe la nyongeza. Kama Mheshimiwa Spika, inawezekana ikawa ushauri wake ni moja katika ya mambo ambayo yanaweza kusaidia. Kwa hiyo tunachukua. Hata hivyo, ziko na hatua nyingine ambazo serikali inazifanyia kazi. Kwa pamoja tutajumuisha na ushauri wake ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja ili matatizo kama haya yasijitokeze tena.
Mwananchi Digital imemtafuta nje ya viunga vya Bunge ili atueleze zaidi pengine nini kimemsukuma kuhusiana na swali lake hilo ambalo ameliuliza na pengine mtazamo wake juu ya majibu ya swali hilo lililojibiwa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamadi Masauni. Hebu umsikilize.
Kwanza nashukuru sana kwa swali lako. Msingi wa swali langu bungeni unatokana na matatizo makubwa yanayozidi kuongezeka kila siku. Kumekuwa na matukio ya uhalifu na ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu ambao wanatumia vyombo vya usafiri kuwapeleka shuleni. Moja, wanaotumia mabasi, wanaotumia kosta, wanaotumia Noa, hata wanaotumia pikipiki. Tumekuwa tukisikia matukio mbalimbali ya ukatili kwa watoto hawa. Watoto hawa wanafanyiwa ukatili, wanabakwa, wanalawitiwa kwenye vyombo hivi vya moto. Tunashukuru serikali imekuwa inachukua jitihada mbalimbali kukomesha jambo hili, lakini bado haijatosha. Ndio maana nikaja na wazo kwamba serikali ifike mahali sasa walau katika mkakati wa kupunguza madhila haya kwa watoto wetu na kunusuru watoto wetu, basi walau madereva wote wanaoendesha vyombo hivi vya moto vinavyowabeba wanafunzi wawe ni wanawake, makondakta wao wawe ni wanawake. Hii ikiwa ni moja ya kupunguza changamoto hii. Huenda isiwe ni suluhu ya kumaliza, kwa sababu pia wapo wanawake wanaofanya ukatili, lakini kwa kiwango kikubwa tukiwaweka wanawake kwa maana ya upande mmoja, tutakuwa tumepunguza sana swala la ulawiti, lakini tutakuwa tumepunguza sana swala la mapenzi yasiyo ya hiari kwa watoto wetu na vitendo vya ushawishi kwa watoto wale ambao ni kuanzia form 2 na kuendelea. Kwa hiyo hii nikaona ni jambo ambalo serikali ikitoa tamko kwamba kuanzia leo vyombo hivi viendeshwe na visimamiwe na wanawake, itatusaidia sana kuondoa changamoto hii.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.